Habari, karibu sana katika segment ya mapishi katika kipindi cha Dadaz, na leo Malkia Foods kama kawaida naletea pishi zuri sana la mchemsho wa samaki aina ya sato ama supu ya sato, na ninaamini unaweza ukapika nyumbani kwako ukaenjoy na familia na ukafurahi. Ninafurahi kwamba baada ya kipindi hiki na wewe utajaribu, utapika na kuenjoy na familia yako. Karibu.
Kwa mchemsho wetu wa leo tutahitaji samaki aina ya sato vipande 6, mchicha kiasi, ndizi pamoja na viazi. Nimetumia ndizi Bukoba na viazi mviringo, chumvi kiasi, limao, kidonge cha supu ama Maggi Star, carrots, vitunguu maji, bamia, hoho pamoja na nyanya chungu. Zote nimekata katika umbo la julienne ili vipendezee kwenye mchemsho wangu. Kwenye sufuria yangu jikoni nimechagua sufuria ambayo ni pana ili mchemsho wangu uive vizuri na samaki wangu waive bila kubanana. Nitaweka samaki wangu, alafu nitaweka viazi, kisha nitaweka ndizi, alafu nyanya chungu, vitunguu maji, hoho pamoja na carrots, chumvi kiasi kwa sababu kidonge cha supu kina chumvi. Na hapa tutamalizia na kidonge chetu cha supu kimoja. Alafu nitaweka maji, na maji yangu nitaweka kiasi ambacho yatakuwa saizi ya mboga mboga zangu, yani saizi ya vitu vyangu vyote nilivyoweka kwenye sufuria. Nitafunika vizuri na kupika kiasi dakika 12, 10 mpaka 12. Na baada ya dakika 12 mchemsho wangu utaonekana kama hivi. Supu imeanza kuwa nzito nzito na mboga mboga zangu zimeiva pamoja na ndizi na samaki. Sasa nitaendelea kwa kuweka bamia pamoja na mchicha kwa sababu ni vitu ambavyo nisingetamani viive kupita kiasi. Nitapitisha mwiko taratibu kama hivi ili nisiharibu samaki wangu wakarojeka, kwa sababu wanatakiwa waliwe jinsi walivyo wazima wazima pamoja na mboga mboga zake. Nitapika tena kiasi dakika 2 mpaka 3 ili mboga mboga zetu zisinyae kiasi, kwa sababu hazitakiwi kuiva sana. Baada ya dakika 2 ama 3 mchemsho wetu utakuwa unaonekana kama hivi, na sasa upo tayari kwa ajili ya kuwa served na kuliwa. Na huu mchemsho ni mzuri sana, hauna maviungo mengi, na ni vizuri mchemsho wako usiweke viungo vilivyopitiliza, kidogo tu vinatosha, ndo maana halisi ya mchemsho. Mimi nimependelea uliwe kama ulivyo kwa sababu unajitosheleza kama mlo. Kama tunavyojua supu ya samaki ni kichwa, basi nimechagua kumwekea mgeni wangu kichwa ili enjoy. Nimesevu na limao kwa ajili ya supu pamoja na pilipili kiasi kama utapendelea. Na sasa tuone mgeni wetu ana lipi la kutuambia akishaonja mchemsho wetu. Mgeni wetu ametupa alama ya thumb up akimaanisha mchemsho wetu ni mtamu, na baada ya kumaliza hapa alienda anafurahia na kusimulia. Ninaamini mtafurahia na nyie pia mtapika majumbani kwenu. Mpaka wakati mwingine, asante. Mimi ni Malkia wa Malkia Foods na bye.